صلى الإله العظيم على المصطفى.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Nakaribisha tena katika barnamij ya diplom ya tarbia wa tadris katika muhadhara pili, somo la ishrafu tarbawi. Leo tuko na inwan moja katika inwani za ishrafu tarbawi, nayo ni at-tawjihu wal-irshadu at-tarbawi. At-tawjihu ni mwongozo na vile vile ushauri wa kutoa mwelekeo katika masomo au katika elimu. Katika maudhui hii tumegawa baadhi ya niqat muhimu ambazo tutazizungumzia: mafhumu at-tawjih wal-irshad tarbawi, ahdafu at-tawjih wal-irshad, mubariratuhu, mayadinuhu. Tutakuja kuzungumzia kwa maelezo zaidi. Vile vile katika mahamu al-mudir, katika mahamu ya mudir, ay yale majukumu ya mudir katika tawjih wal irshad, mahamu al-muallim, mahamu al-majalis wal lijan. Nabda bil mihwar al-awwal. Nukta ya kwanza ni mafhumu tawjihi wal irshad. Nini maana ya tawjih na ni nini maana ya al-irshad? Kwa sababu ni kalima hii ni taarifa, hapa kuna maneno mawili, at-tawjih wal-irshad at-tarbawi. Kwa hiyo kwanza tujue maana ya tawjih inamaanisha nini, kisha maana ya al-irshad. At-tawjih, wamesema ulama wa tarbiya, mafhumu tawjih amaliyatun tahdifu ila musaadati at-talib ala an yafhama nafsahu wa mashakilahu. At-tawjih ni ile kazi inayofanywa na mwalimu au mushrifu madrasa au pia mudiru madrasa au mushrifu al-ishrafi tarbawi, kwa lengo ambalo la kumwongoza yule mwanafunzi afahamu yale mambo muhimu kuhusu masomo yake na yale matatizo katika masomo yake, na vile vile kumsaidia kuangalia zile hulul ambayo kwamba suluhisho ambayo itamsaidia katika kurekebisha yale makosa au matatizo yatakayotokea katika masomo yake. Hii ni atawjih kwa ufupi sana maana yake, na ulama wa tarbia wameelezea taarifat nyingi. Ukipata kitabu utasoma kwa maelezo zaidi au kwa ufafanuzi zaidi maana tawjih. Tawjih taban ni kule kutoa mwongozo, ndio tawjih, kutoa mwongozo. Na mwongozo huu lengo lake kubwa ni kumsaidia mwanafunzi kuweza kufahamu, yafhama nafsa kwanza, jifahamu yeye mwenyewe kwamba ni mwanafunzi anasoma ilmu, kisha anasoma ilmu takhasus gani, takhasus yake ajue, kisha ajue katika masomo haya kuna tahadiyat nyingi, yale mashakil katika masomo, ili aweze kutafuta hulul ambazo itamsaidia au kupambana na zile changamoto kubwa katika masomo yake. Na al-irshad, mafhumu al-irshad, ulama wasema ni amaliyatun Musaidatu alfardi fi rasmi alkhutati tarbawiyati tulaimu maa qudrati wa ahdafihi. Ile irshad ni amalia vile vile, ni ile njia ambayo kwamba anaitumia yule anahusika mushrif wa tarbawi, anayetoa nasaha na ushauri kumsaidia mwanafunzi fi rasmi alkhutati tarbawia, katika kupanga ile khuta yake ya masomo. Atasoma somo gani, kila fatra atachukua somo gani, somo kwa miaka mingapi, mwaka ina semester ngapi. Hii ni moja katika irshad. Yule mwalimu au yule mushrif murshid anamsaidia mwanafunzi katika kupanga ile masomo yake na kupanga ile khuta ya mwaka mzima au miaka minne itakayokuja. Tulaimu maa qudrati, khuta ambayo kwamba itamsaidia yule mwanafunzi kuchagua yale masomo anakwenda sawa na ule uwezo wake, ikiwa ni uwezo wa kufahamu, uwezo wake wa ile kuweza kuchukua yale masomo ambayo kwamba ni mapya kwake, na yote anakuwa mwanafunzi peke yake hana uwezo wa kule yale mapenzi yake anapenda yale masomo, anapenda masomo gani? Sasa ni pale inakuja ile dauru ya murshif, ule mushrif tarbawi amsaidie mwalimu yule mwanafunzi wake kumpangia, bwana, somo hili liko sawa na ile masomo yako uliyosoma kule thanawia, basi onekana wewe ufahamu wako unafahamu masomo hayo vizuri zaidi, masomo ya sheria, kiwachana na masomo ya lugha, sio takhasusi yako hiyo, takhasusi yako ni ya sheria. Kumpatia mwelekeo. Au masomo kule thanawi, masomo ya hisabati, umefanya vizuri hisabati zile, basi wewe unafaa kuchukua kozi hii. Wa ahdafi vile vile anamsaidia yule mwanafunzi kuweza kuandika pia zile ahdafi zake, au ile khutta anaandika ile inakwenda sawa na ile malengo yake. Ahdaf ni malengo ya yule mwanafunzi. Kwa nini amekuja kusoma? Sababu ana malengo, lazima afikie baada ya muda fulani, ataka kufikia malengo fulani. Sasa yale malengo hawezi akafikia mpaka kuwa ina khutta, ile khutta ya dirasia, na ile plan yake ya kusoma kila fatara na masomo atakayosoma, na ile masomo yote kweli yanalenga lile lengo ambaye kwamba huyu mwanafunzi ataka ikifika mwisho wa kumaliza masomo yake, basi awe amefikia yale malengo yake makubwa kwa ajili ambayo iliyokuja kusomea. Hii ni taarifu mafhumu al-irshad tarbawi. Tukishafahamu ile maana ya tawjih wal irshad, na maana zote ziko karibu, maana zinafanana. Tawjihi ni kutoa mwongozo, wal irshad vile vile kutoa mwongozo. Inaingia pia ile kutoa ushauri na nasaha, inaingia katika al-ishrafu tarbawi. Yote ni kazi moja. Sasa tuje tuangalie ahdaf, kwa nini somo hili la al-ishrafu tarbawi ni muhimu. Je, kuna malengo gani katika somo hili mpaka tukawa tunafanya masemina kwa walimu, tuwafanyia walimu pengine warshatu amal, wanafanya ile warsha pamoja, sababu kuna umuhimu mkubwa kabisa na kuna ahdaf, kuna malengo makubwa ya huyu mushrifu tarbawi kupitia hii at-tawjih wal irshad, kupitia ofisi yake ya kutoa nasaha na kutoa ushauri na mwongozo. Kuna malengo muhimu ya kumsaidia yule mwanafunzi asaidike katika masomo yake. Malengo haya ni mengi. Mmoja katika haya ni tawjihu talibi Wa irshaduhu fi jamii nawahi an-nafsiyya wal-akhlaqiyya wal-ijtima'iyya wat-tarbawiyya wal-mihaniyya. Ni kule malengo makubwa ya tawjih wal-irshad ni kumpatia mwanafunzi mwongozo na ushauri katika kufahamu yale mambo muhimu ambayo inahusu nafsi yake, suluk akhlaqi zake, ijtimaia, kuishi pamoja na watu, masomo yake, tarbia wa taalim, zote haya yanaingia katika yale malengo makubwa. Kwa nini madaris au skuli au jamiat, vyuo vikuu vina waajiri wale washauri wa kutoa nasaha, kisha kawa na ofisi zao ndani ya jamia, ndani ya madrasa, kwa malengo haya makubwa. Malengo haya makubwa ni yule mshauri, hii ndio kazi yake. Kazi yake kubwa ni kutoa ushauri, kumsaidia mwanafunzi kufahamu yale mambo muhimu ambayo yamhusu nafsi yake, katika zile muyuli zake, kudrati zake, uwezo wake, ufahamu wake katika kusoma, vile vile al-akhlaqia, yani zile tabia zake kuishi pale ndani ya katika ile madrasa au skuli au jamia, tabia mzuri, tabia za Kiislamu. Walijtimaia vile vile upande wa ijtimaia, naishi na watu wengi sana, na wanafunzi na walimu na wafanyikazi. Kwa vipi atakuwa ni udhun muathir faal katika ile jamii anaishi pale ndani ya skuli, atakuwa ni kiungo muhimu ambacho kinafaidisha wale wengine. Wa tarbawia au tarbawia vile vile kwa upande wa masomo yake, anamsaidia yule mushrif atarbawi, yule kiongozi wa kutoa nasaha na kutoa ushauri, anamsaidia yule mwanafunzi ili asipate shida katika masomo yake. Fi binai almujtamai waliyahya hayata mutmainna radhiya, ili tufikie lile lengo kubwa ambalo kule kujenga jamii ambayo kwamba itakuwa ni jamii ambayo inasifika na amani, inasifika na utulivu, jamii ambayo inaishi maisha mazuri, maisha ambayo kwamba ya utulivu. Lengo lingine ni bahthu almushkilati allati yuwajihuha at-talib, mushkilatu an-nafsiyatu wal-akhlaqiyatu wal-ijtimaiyya. Ni yule anayehusika na mambo ya tawjih wal irshad, mushrifu tarbawi, ni kule kuangalia yale matatizo ambayo yanafikia yule mwanafunzi, sawa ni matatizo, ni tahadiyat, changamoto zile za kwanza nafsi yake mwenyewe, namna kuishi yeye, hali yake, akhlaqi zake, kutangamana na wanafunzi, ijtimaia wasulukia, walamalu ala ijadi alhulul munasaba, na kufanya bidii yule mushrif atafute zile hulul, suluhisho la haraka la kuondosha matatizo yote, ili ile barabara ya kusoma hiyo ni barabara ambayo kwamba ni sahal, nyepesi, hakuna aqabat wala tahadiyat, hakuna vile vizuizi wala changamoto za kumzuia huyu mwanafunzi. Kwa hiyo tunaona kwamba ni amal, kazi muhimu sana. Ilmu hii ya tawjih wal irshad ni ilmu muhimu. Sisi walimu au sisi mudara, sisi mushrifuna, tuweze kusoma ilmu hii, tusaidie katika kule kuwalea wale wanafunzi wetu. Maana ni malezi ambayo mwanafunzi anapata kutoka katika ofisi ya yule msimamizi au kiongozi wa kutoa ushauri na nasaha.
Tawfiqu rawabiti wa taawuni baina albaiti walmadrasa. Lengo lingine kubwa ni kule kuleta yale mafungamano na mawasiliano baina ya nyumba au baina familia na madrasa. Hili ni lengo muhimu, kupatikana mawasiliano baina ya muasasa mbili hizi, muasasatu al-usra wa muasasatu al-madrasa, taasisi ya nyumbani ya familia na taasisi ya madrasa. Kwa kuna ile ushirikiano mzuri na watu kuweza kusaidiana katika likay yasbaha kullu minhuma mukammilan lilakhar, ili kila upande najua majukumu yake. Wazazi kule wanajua majukumu yao katika at-tawjih wal irshad, katika kutoa nasaha na kutoa ushauri, na mwalimu naye huku madrasa, walimu na wasimamizi mudara wao pia wanajua majukumu yao katika kule kutoa ushauri na nasaha. Sasa zote muasasa mbili zikishirikiana, zikishikana mikono, basi ndio pale ile madrasa, yule mwanafunzi, mwalimu, mzazi wanafikia ile malengo ya taalim, zile al-ahdaf taalimia, yale malengo ya taalim. Vile vile katika ahdaf kubwa za tawjih irshad ni al-amalu ala iktishafi mawahibi wa qudrati tulab mutafawiqin wa ghair mutafawiqin, ni yule anayehusika na ushauri na nasaha, malengo yake makubwa ni malengo ambayo kwamba malengo ambayo ni amali, tatbiq amali, sio malengo ya maneno tu peke yake, ni mambo anafanya yule mushrif, wewe mwalimu, wewe mudir, wewe ambao kwamba una ofisi ndani ya madrasa ambayo ni mushrif. Haya ni malengo makubwa takana fanye bidii kule kujua mawahiba wa qudrati tulab, kujua zile ule uwezo wa wanafunzi, uwezo wao, ufahamu wao, ujuzi wao, tena wale ambao kama mutafawiqin, wale walioko juu na wale ambao kwamba mustawa wao uko chini. Kuna wanafunzi mustawa wao uko juu sana na kuna wale wengine mustawa wao uko chini. Kwa hiyo huyu katika zile ahdafu tawjih wal irshad ni pale kwamba yule muwajjih au murshid tarbawi anafikia malengo kama haya. Kisha jua wale ambao kwamba ni mutafawiqin, basi anajua hawa hawana shida. Akijua wale ambao kwamba mustawa wao uko chini, ndio anafanya bidii zaidi kuwasaidia na kukaa na wao, kuwapatia nasaha, kuwapatia ule mwongozo, kuwasiliana na wazazi wao, aje washirikiane, wakae na walimu pia, angalie vipi tutawasaidia hawa ambao kwamba ni ghairu mutafawiqin, wale ambao ni madhaifu, bado hajafikia ile malengo ya at-ta'lim. Kadhalika musaadatu tulab ala ikhtiyari naui dirasati wal mihnati allati tunasibu maa mawahibihim wa quduratihim, katika malengo makubwa tena malengo ambayo kwamba ni amalia na kumsaidia mwanafunzi kuweza kuchagua yale masomo anataka kusoma. Kwa mfano ile kulia anataka kusoma, ile kulia yake atakusoma takhasus, ile kitengo, kama ni kuliatu sharia, kama ni kuliatu alhadith, ni kuliatu handasa, kuliatu atibi, takusomea daktari, takusomea injinia, takusomea biashara. Kwa hii pia ni malengo makubwa ofisi hii ya tawjih wal irshad inamsaidia Mwanafunzi kuweza kujua atasoma masomo gani na atafanya kazi gani. Ni mambo muhimu ambayo sisi leo hatujui. Sisi leo mara nyingi mwalimu aingie darasani tuandike pale, someshe, kisha kumalizika hisa, kisha fahimtum fahimna, intaha. Lakini hana ule muono wa mbali zaidi, ile ru'ya baidatul mada, kwamba mwanafunzi anamsomesha, je, haya masomo anasoma yanakwenda sawa na akili yake, yako sawa na ufahamu wake, yako sawa na yale mapenzi yake anataka, ile raghba yake na muyul. Kisha je, akimaliza masomo haya atapata nafasi gani ya kazi ili imsaidie katika maisha yake? Sasa hapa ndio naona zile madaris ambazo zina malengo makubwa kwa wanafunzi wao na jamii kwa jumla. Utaona katika madrasa kuna ofisi moja, mbili, tatu ya wale ambao kwamba wanahusika na kazi hiyo. Almushrifu tarbawi, yule mushrif kiongozi wa kutoa ushauri na kutoa nasaha kwa wanafunzi. Moja katika malengo ni malengo haya makubwa, kumsaidia mwanafunzi aweze kuchagua masomo, achague masomo gani asome, na yale masomo atakayosoma yanakwenda sawa na ufahamu wake, sawa na yale malengo yake anayotaka, sawa na kazi pia anayotaka kuifanya. Ile kazi anataka kufanya pia lazima iwe inakwenda na masomo yake. Vile vile ahdafu tawjih hizi zimetangulia, tumesoma katika zile ahdafu ambazo baadhi yake tumeelezea, na kuna nyingine utasoma katika kitabu. Ukipata kitabu, nuskha hii ya kitabu, basi utasoma zile ambazo pia zimeelezea umuhimu wa ilmu hii ya tawjih wal irshad, au umuhimu wa al-ishrafu tarbawi, yule kiongozi wa kutoa nasaha na ushauri. Haya ndio malengo makubwa ambayo atakana afanye bidii katika ofisi yake, aonekane malengo haya yameandikwa. Ukiingia tu pale unaona imeandikwa juu pale, ili kila mmoja ajue kwamba mimi hapa nimekuja kwa malengo fulani. Sijaingia tu hapa nipige story kimalizika niende zangu. La, ni malengo ambayo kwamba ya matendo, ni amali na af'al, ni malengo ambayo kwamba unahakikisha kwamba yule mwanafunzi anaishi nayo katika maisha yake, ndio maisha yake anaishi nayo, masomo yake atakosoma, ile kazi anayotarajia kuifanya, ile mchango wake mkubwa atakayetoa katika jamii, anaishi nayo katika ile masomo yake. Tukienda katika mubarrirat at-tawjih wal-irshad, kwa nini ilmu hii imetiliwa mkazo watu wasome, wasomeshe wale walimu, wale wasimamizi katika madaris, katika vyuo vikuu? Limadha? Liasbab, ma hiya asbab, zile mubarirat kuthibitisha kwamba ilmu hii lazima isomwe, lazima kuna asbab. Katika sababu hizi moja ni ataqaddum wa teknolojia wa taghayyurat alijtimaiya. Moja ni kule kuona kwamba ule maendeleo ya teknoloji, ya taknia alhaditha, mambo mengi yamebadilika katika jamii, mambo mengi yamebadilika. Mwanafunzi wa leo sio mwanafunzi aliyosoma miaka ya nyuma. Mwanafunzi wa miaka ya nyuma alikuwa akisoma tu na kitabu chake na mwalimu anaandika katika ubao kisha. Lakini mwanafunzi wa leo anasoma na taknia alhaditha, teknolojia. Kwa hivyo anaishi na maalumat haila, maalumat nyingi sana, na haya maalumat yanamchanganya mwanafunzi, hajui aelekee wapi. Sasa lazima kupatikane mwongozo, at-tawjih wal irshad.
Lazima kupatikane almurshid almushrifu tarbawi au almurshidu atarbawi, yule kiongozi wa kutoa nasaha na kumpatia ushauri wa mwanafunzi, ampatie mwongozo katika masomo yake. Kwa hivyo teknolojia hii imeathiri sana upande wa masomo hasa, kiasi ambacho kwamba mwanafunzi akitoka amemaliza pengine thanawi au amemaliza form 4 anakuwa na matarajio makubwa makubwa katika maisha yake. Mara ameona hili, mara ameona madaktari, mara ameona mainjinia, mara ameona wafanya biashara. Sana kuwa na mambo mengi yamemchanganya. Akifika kule jamia ule mwaka wa kwanza, kabla hajaanza kuchagua tu ile kozi yake, inakuwa ni mtihani mkubwa, hajui achague kozi gani, kwa sababu mtandawazi au mtandao huu umemfanya yeye ashindwe kuchamana, ameona mambo mengi sana. Sasa ofisi hii ya Tawjih wal Irshad kazi yake ni ule umuhimu wake ni kumfanya yule mwanafunzi ampatie mwelekeo katika yale masomo yake. Vile vile ziada sukania, moja katika mubarirat, kule kwamba ile adadi ya watu imekuwa kubwa sana, ile population yao imekuwa kubwa, na hapa inasababisha mashakili mengi sana, mashakili mengi sana. Kwa mfano, ukichukua mwalimu darasani akiwa anasomesha wanafunzi 50 kwa mfano, hii ni ziada kubwa sana kutoka wanafunzi 20 au 25 mpaka wanafunzi 50. Sasa ikiwa mwalimu ataweza kuwa ni murshid au apate usaidizi pia kutoka kwa idara almushrifu tarbawi, basi kutakuwa na mashakili mengi sana na changamoto nyingi ambazo ile adadu atalaba alkabira. Ni baadhi ya madaris utapata klasi moja wanafunzi kama 100, au kwenye jamiat mwalimu anafundisha wanafunzi 300. Sasa mwalimu peke yake hawezi kuwa ni muwajjih au ni murshid tarbawi mpaka apate usaidizi. Kuna ofisi ndani ya jamia, ndani ya chuo, ofisi hasa ambayo hiyo wao kazi yao siku na mchana ni atawjih wal irshad, kuwajua wale wanafunzi hali zao, kuwasaidia ili pia kumsaidia yule mwalimu kupunguza yale matatizo katika ile darasa lake. Pia katika mambo ambayo imekuwa ni sababu kubwa ya kusoma ilmu hii ya tawjih wal irshad ni tatawur alfikri tarbawi ambao imebadilika sana. Ile falsafa ya tarbia sio kama ilivyokuwa zamani. Zamani watu walikuwa wakisoma tu, mtu asoma kimaliza chukua shahada yake basi mtafutia kazi. Lakini leo imekuja kuna madaris za tarbia tofauti tofauti. Kuna madrasa inasema ya tarbia kwamba mwanafunzi asomeshe kazi yake akiwa mdogo kabisa, pale anaanza chekechea ile nasari ndio aanze kusoma. Tumfanyie mtihani, tumwangalie huyu vipi nafsi yake, mwelekeo wake, raghba yake. Tukiona kwamba huyu raghba yake atakuwa daktari, basi kuanzia raudha aanze kusomea daktari mpaka afike jamia. Madrasa ipo. Madrasa nyingine inasema kwamba mwanafunzi mwache asome kwanza masomo yote, kisha akifika mbele kule ndio anaanza takhasus yake, takhasus. Kwa hizi zote ni falsafa ambazo zina athari yake katika manhaji ya taalim. Lazima kupatikana ile at-tawjih wal irshad kwa mwanafunzi, kwa walimu vile vile, kwa idara ya madrasia, ili kuangalia ni manhaj gani atakuwa munasib ya kusomesha wanafunzi. Sisi leo tunaona mfano kama Kenya. Kenya imebadilisha manhaji ya taalim yote ile ilikuwa ikitumika kabla ya miaka 50. Baada ya uhuru, kupatikana uhuru katika nchi ya Kenya miaka 50 na serikali ilipoona kwamba sasa kuna tatawur fikri tarbawi aljadid, maendeleo ya afkari zile tarbawia na madaris tarbawia mutaaddida, ikaacha sasa ile madrasa ya zamani, nidhamu ya zamani, ikaja na nidhamu mpya ambayo kwamba ni CBC tunaifahamu, na mpaka leo bado iko katika majaribio, huenda pengine ikabadilishwa kaja nyingine mpya. Lakini muhimu hapa ni kwamba ile atawjih wal irshad ni lazima ipatikane. Tawjih wal irshad ile ni lazima iwe itapatikana katika chuo, katika jamia, katika muasasa wote, ili ule mwelekeo na ule ushauri upatikane kulingana na yale maendeleo na zile falsafa za tarbia wa taalim. Kisha vile vile jambo la nne ambalo kwamba ni sababu ya umuhimu wa ilmu hii ya tawjih wal irshad, as-su'ubat allati tuwajihu al-madrasa al-haditha, yale matatizo ambao au zile changamoto ambao zina kumba kabisa madrasa za zama zetu hizi, wakati wetu al-asr al-hadith, zile changamoto na matatizo mengi ambao ikiwa utaona kuna mushkilat alhadhira, kwa mfano kama ni mushkilat iktisadia, mashakili ya budget ya pesa kusimamia madrasa, mashakili ya wanafunzi, mashakili ya walimu, mashakili ya almanhaji dirasi, mashakili ya wazazi pia. Kwa haya yote imechangia kwamba ule umuhimu kupatikana hii at-tawjihu wal-irshad, au kitengo maktab khas ambayo inatoa ushauri na kutoa yale mwelekeo na mwongozo kwa ile madrasa na wale walimu na wale wanafunzi. Kisha tuangalie mihwar nyingine, mihwar ya mayadin at-tawjih wal-irshad. Mayadin ay majalat at-tawjih wal-irshad. Je, hii at-tawjih wal-irshad ina ile sehemu zake muhimu ambayo takana ipatikane tawjih wal-irshad ni katika sehemu gani au ni katika pahala gani? Asema ulama tarbiya, majalati tawjih wal-irshad, kwanza ni at-tawjih wal-irshad ad-dini, ambayo hii ndiyo msingi ya kule kutoa nasaha, vile vile ushauri ambao kwamba ni hasa kwa upande wa ile dini ya Kiislamu, dini ya Kiislamu ambayo ndio msingi wa kuweza kumlea huyu mwanafunzi au huyu mtoto kufahamu dini yake vizuri na kuishi maisha ya sheria Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni kitengo pia hiki. Tena mara nyingine hata katika ofisi moja kuna wale washauri tofauti. Kuna mshauri wa hasa mambo yake anahusika mambo ya dini, kama ni ustadhi, ni shekhe, wengine ni pasta, ni mchungaji. Kwa kuna mshauri mwingine yeye ni mambo ya ilmu nafsi. Ilmu nafsi manake kuhusu kila jambo ambalo la muhusu ule mtoto katika maumbile yake na kule marahili an-numu, Marahil numu, ile kukua kwake. Hapo hapo tunaona kuna ofisi ambayo ni ya mutakhasis katika ilmu al-ijtima, hasa ni mambo ya jamii, kuishi, kutangamana. Kwa hivyo majali ya kwanza ni at-tawjihu wal-irshadu ad-dini, ambayo hii ndio asas ya yule mwanafunzi kumrakibisha zile akhlaqi zake, tabia zake, ambao kama ni pengine mwanafunzi ana mushkila katika masomo yake, anakuja kuchelewa au mwingine haji, anakosekana, anakimbia. Sasa hapa ndio itakuja ile murshid aweze kukaa na yeye, yule murshid al-khasa ambaye kwamba katika upande wa dini aweze kumjenga yule mtoto imani yake kwanza, ili amini kwamba yeye yuko katika masomo na masomo yale ndiyo maslaha yake, ndio majukumu makubwa kwake kusoma, ni maslaha ya sheria, ni maslaha ya dini, na atakwenda kuulizwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ni moja katika zile mayadini. Maidani ya pili ni at-tawjihu wal-irshadu tarbawi. Tawjihu wal-irshadu tarbawi ya pili ni ambao ni kumsaidia mwanafunzi kuweza kuandika yale malengo yake ya kusoma, kupanga ile khuta yake ya dirasa, plani yake ya kusoma, kuchagua masomo kwamba atakwenda sawa na akili yake na ufahamu wake. Ni tawjih tarbawi. Vile vile kupatia mwelekeo wakati akiwa amekwama kwama kidogo katika masomo, zile changamoto za kusoma zote zinaingia katika tawjih wal irshadu at-tarbawi. Ya tatu ni at-tawjih wal irshadu al-ijtimai. Hii ni moja katika zile mayadini tawjih, zile nyanja muhimu za tawjih ni kule mwelekezo, kumpatia mwanafunzi mwelekeo wa kujua namna kuishi na watu wengine, kutangamana na jamii, mwanzo kuanzia pale madrasa yake anaposoma, akienda nyumbani kule na familia aishi vipi, pale kwao mtaani, ile jamii katika anaishi na wao, je, aishi nao vipi, na awe ni kiungo muhimu katika jamii ambacho kitaleta faida ya kusaidia jamii. Sio ni kiungo ambacho kitakuwa ni hasara au ni ala ala almujtama, inakuwa sasa ni mzigo mkubwa katika jamii. Jamii ilikuwa nafikiria vijana wetu wasoma, wakimaliza wakirudi watasaidia jamii, lakini mara tu wakashtuka waliporudi, wao ndio wamekuwa ndio waizi, ndio wakora, ndio wale kufanya fujo, mara piga huyu, mara mpiga yule. Sasa mwanafunzi kama huyu au wanafunzi kama hawa, kwa hakika inaonyesha kwamba kule walipokuwa katika madrasa hawakupata zile taujihat na irshadat ambao hasa katika alijtimaiya, ilmu alijtimaa, namna ya kuishi na watu. Ndio pale unaona kwamba sasa wao wamekuwa ni maadui wa jamii kuliko wao ndio wasaidizi, ndio marafiki wa jamii, wamebadilika. Maidani nyingine ni at-tawjihu wal-irshadu an-nafsi. Tawjihu wal-irshad an-nafsi, katika ilmu nafsi hii yule ambaye ni mutakhasis ya ambaye atakuwa na malafi ya huyu mwanafunzi kujua maendeleo ya nafsi yake, uwezo wake, ule fikra zake anafikiri, ile ufahamu wake, yale maandalizi yake, yale mapenzi anopenda katika yale masomo. Yote haya ni katika kitengo hiki cha At-tawjih wal-irshadu an-nafsi. Kisha nyingine ya mwisho, si mwisho, ni nyingi, lakini hizi ni baadhi yake. At-tawjih wal-irshadu at-ta'limi wal-mihani. Hii inafanana na ile ya tarbia, tawjihu tarbawi, lakini hapa kuna ziada. Ni kule yule mwanafunzi kupatiwa mwelekeo upande wa masomo yake na upande wa kazi ambayo kwamba atakayoifanya akiwa bado ni mwanafunzi anasoma, huku anafundishwa, anasomeshwa na anafundishwa masomo hayo uliyosoma wewe, kazi yako utafanya kazi hii. Kwa hivyo soma masomo darasani, kisha pia upewe fundisho kazi kando, ambayo ni muhimu pia katika hiyo ofisi ambayo inahusika na alishrafu tarbawi, yule kiongozi wa kutoa ushauri na nasaha, au pia anaangalia upande huu wa at-ta'lim wal mihan, kumjenga yule mwanafunzi, kumpatia mwelekeo wa masomo yake na mwelekeo wa kazi yake atakofanya baada akimaliza masomo. Tukimaliza hiyo mayadini tawjih, tuangalie mahamu wa wajibatu baadhi al-amilina fi tawjih tarbawi, yale majukumu na kazi ya wale wanaofanya katika ngazi hii au uwanja huu ambao mkubwa, uwanja wa at-tawjihi wal irshad tarbawi, wale wanahusika. Taban hapa walimu wanakuwa ni mwanzo. Mwalimu aseme kwamba bwana yeye mwalimu tu somesha nenda zangu. Wewe ni mwalimu na ni murshid na ni muwajjih tarbawi, yote ni kazi zako hizo. Sasa ikiwa hukusoma somo hili wala hulijui ilmu at-tawjihi wal irshad tarbawi, ndio pale basi unajiona huna majukumu. Jukumu lako leo ni kuingia darasani, ufungue kitabu, haya tulifika wapi, darasa ya ngapi, somesha, kimaliza unaenda zako. Hutaki kujua wanafunzi wako wafahamu nani ambaye ataka kuuliza maswali, nani ambaye ana matatizo atakana msaidie wewe. Ukishinda wewe mpeleke mbele katika ofisi ile ya mushrifu tarbawi, pia mshirikiane. Na ikishindikana pia mzazi apigwe simu aje msaidiane. Sasa hapa leo tunaangalia mahamu yale ile kazi, wajibati baadhi alamilina, na yale majukumu masuliyat, yale majukumu muhimu kwa wale wanaofanya kazi hii ya at-tawjihu at-tarbawi, at-tawjihu at-tarbawi au at-tawjihu al-irshad at-tarbawi. Kwanza ni mahamu murshidi tullabi. Mtu wa kwanza ni yule al-murshidu tullabi, yule kiongozi wa kuongoza wanafunzi katika kuwapatia ushauri na nasaha. Je, mahami zake tuzipitie hapa, tuziangalie. Maham murshidu tullab, kwanza ni kule tafsiri almujtama almadrasi biahdafi at-tawjih wal-irshad wa khutatihi wa baramijihi wa khadamatihi. Ni kule kwamba yule murshid atulabi kazi yake ya kwanza ni kuwajulisha ile usra ya madrasa, ile mujtama, jamii ambayo iko pale ndani ya madrasa, walimu, wanafunzi, wafanyikazi, wajulishe na kuwafundisha kwamba ile ahdafu tawjih wal irshad, kwamba hii kazi yake anayofanya kazi ya kutoa ushauri na nasaha, je, malengo yake malengo gani? Na khuta yake aliyopanga ya kufikia malengo, wa baramijihi, na ile kazi atakayofanya ili afikie yale malengo, wa khadamatihi, na ule usaidizi atakaotoa kwa wanafunzi, kwa walimu, wafanyikazi, ili waweze kufikia malengo ya ile masomo au malengo ya ile chuo. Wa binau alaqati mihaniyati muthmirati maa mansubi madrasa, vile vile jukumu la murshid wa tulabi sio kukaa ofisini peke yake. Ofisi imeandikwa murshidu tulabi, almushrifu tarbawi. Sasa akija asubuhi yake ofisini asubiri, akija mwanafunzi amekuja, akuja afunge ende zake, ishamaliza kazi yake. Hiyo sio kazi ya murshidu tulabi. Murshidu tulabi katika kazi yake kubwa ni binau alaqatin mihniyatin muthmira maa mansubi almadrasa. Kwanza ni ajenge ile alaqa, ile mafungamano, mawasiliano na ile jamii iliyoko pale madrasa. Kama ni wanafunzi ajenge alaka mzuri, mafungamano mazuri, mawasiliano. Ni walimu, lazima akae na walimu, kutane na wao, zungumze na wao, aelezee yale zile ahdaf muhimma au alahdafu alasasiya li atawjih wal irshad. Wafanya kazi kwa jumla, kae na wao. Kwa hivyo onekana ni mtu ambaye kwamba yeye yuko katika ile harakati ya kubadilisha ile sehemu, kubadilisha maana yake sio kwamba anakaa tu katika ofisi yake basi, kimalizika time shakwisha, siku imeingia kama anavyosema. Hii ni kazi. Vile vile wa maulia umuri tulab, pamoja na kuweka au kujenga uhusiano mzuri na ushirikiano mzuri pamoja na wale wazazi, kwa sababu ndiye murshidu tulab, ndiye msimamizi wa watoto wao, watoto wale wazazi. Sasa wazazi lazima wajue kwamba huyu ndio kiongozi anasimamia watoto wetu kwa kuwapatia ushauri na nasaha, mwelekeo katika masomo yao, mwelekeo katika maisha yao, mwelekeo katika akhlaqi zao. Sasa hapo naona kwamba kazi ya murshidu tulab anakuwa kazi mzito, sio kazi nyepesi, ni kazi ambayo mzito sana, inahitaji mtu ambaye kwamba yuko tayari kuifanya hii kazi, amejitolea kabisa lailan wa nahara, kwa sababu yeye si murshid peke yake wa tulab, bali ni murshid atarbawi au mushrifu tarbawi katika chuo chote, wanafunzi, walimu, wafanyikazi, idara na wazazi pia. Kwa hivyo inaonekana kwamba ni kazi mzito, sio jina tu mushrif tarbawi au mushrifu tulabi au murshidu tulabi, tafikiria kwamba ni jina zuri au ni jina la cheo tu, bali ni jina ambalo kwamba lina jukumu kubwa kabisa na kazi kubwa ambayo yamfanya yule murshid asilale usiku, anafikiria tu vipi ataweza kubadilisha wanafunzi wake akhlaqi zao, ni akhlaqi mbaya, kufanya akhlaqi nzuri. Wale walimu ambao pia wana sulukiat ambao kwamba ghaira jayida, akhlaqi ambayo si nzuri. Wale wazazi pia ambao kwamba akhlaqi zao si nzuri. Sasa utaona kwamba jukumu hili ni jukumu zito kabisa. Ndio utaona ulama wametuwekea mahamu katika somo hili kwamba mahamu wa wajibati murshidi tulabi, yale majukumu ya yule murshidi tulabi. Pia katika majukumu idadu alkhutati alamati alsanawiyati libaramij altawjih walirshad fi dhawi talimat almunazama wa i'timadi min mudir madrasa, lazima aandae andike ile khuta yake, plani yake ya mwaka mzima ya tawjih walirshad, malengo gani, malengo hayo tafikia Vipi zile njia, wasail tahqiqi al-ahdaf, zote zi wazi kabisa. Tanfidhi baramij tawjih wal irshad, akishaandika sasa ni sasa azifanyie kazi zile baramij ambapo kwamba ameandika pale ili kufikia yale malengo, na zile wasail na khadamat ambazo atatoa ni muhimu endelee nazo katika kuhakikisha kwamba ile khuta yake ya mwaka mzima ameifanyia kazi kila siku. Kuna khuta mwaka mzima, khuta ya fatara moja kila semester, kuna khuta kila nisfu fatara, kuna khuta kila mwezi, kuna khuta kila wiki, kuna khuta kila siku. Kwa hiyo ni kazi kubwa hii. Na khuta hii ya kila siku ni mutabaatu mudhakirati alwajibati alyawmiya wifqa khutati zamaniya, ni kufuatilia yale majukumu ya kila siku ambayo ameandika. Leo, siku ya leo tarehe 13 tutakutana na tulabi fasli dirasi alawwal athanawi min as-saa ila saa. Kimalizika nakutana na walimu pengine au mwalimu wa somo la riyadhiyat wa hakadha. Vile vile katika mahami zake kubwa ni mutabaatu tulab almutaakhirin dirasiyan wa dirasati asbab taakhurihim wa ilajiha wa ittikhadhi khutuwati allazima liirtiqai mustawa, kuwafuatilia wale wanafunzi ambao madhaifu. Hayo jukumu kubwa hili. Wanafunzi madhaifu wanafeli katika mtihani, mara wamefukuzwa, mara hawana uwezo wa kusonga mbele katika masomo yao, basi lazima awe atakuwa ana malaf khas, ana rejista khasa wanafunzi kama hawa madhaifu, na anafuatilia mmoja baada ya mwingine, na wakati huo anaangalia ni ile hulul, suluhisho. Je, suluhisho gani ambayo tutaweza kuwasaidia wanafunzi mpaka wawe na wao ni katika wale ambao ni mutafawiqun, wale ambao wanafanya vizuri katika masomo yao. Katika vile majukumu haya ya kuweza kuyafikia huyu murshidu tulabi, zile wasail na kumsaidia yeye ni aqdu liqa'atin fardiyatin ma'a awliya al-umuri tulabi alladhina tadhharu ala abnahihim bawadiru salbiyatin fi suluki au adami at-takayufi ma'a al-jaw al-madrasi, ni kufanya vikao, mkutano na wazazi, mkutano na walimu, na wafanyikazi, mkutano muhimu na wazazi kuangalia wale wanafunzi ambao watoto wanaonekana kwamba hawako sawa, fujo, akhlaqi mbaya, tabia mbaya. Basi namna gani wazazi na ofisi ya murshidu atulab watasaidiana katika kumsaidia yule mwanafunzi arudi katika ile hali yake ya kawaida, mwanafunzi akhlaqi mzuri, anasoma vizuri kama kawaida. Hizo ni baadhi ya mahamil yule mushrifa. Mahami nyingine ni mudiri madrasa. Mudiri madrasa pia ni mushrif wa tarbiya, tena ni mushrifu am wa madrasa yote. Sasa huyu mudiri pia ana mahami yake, ana kazi zake na wajibati zake ambazo ni muhimu ashughulikie au asimamie fi majali tawjih wal irshad. Ay mahamu mudir madrasa fi majali tawjih wal irshad, katika ile kusimamia upande wa ya kutoa ushauri, nasaha na uongozi kwa wanafunzi. Kwa hiyo mudiri sio yule mudiri ambaye tunafahamu sisi kwamba mudiri kazi yake aje ofisini, afungue ofisi, akae juu ya kiti, basi anasubiri tu aje mtu pengine mwanafunzi mmoja wawili, ikifika jioni au ikifika saa 8 kazi yake imekwisha.
Hajui majukumu yake katika kusimamia ule uongozi wake, fahamu. Kwa katika majukumu yake muhimu haya ni tahiyatu lbiati wa dhurufi almunasibati allati tusaidu fi tahqiqi riayati tullabi wa hali mushkilatihim alfardiyya waljamaiya. Kwanza mudir ni kuhakikisha kwamba amehakikisha kwamba ile sehemu ambayo madrasa yenyewe, bia ya madrasa, mazingira mazuri ya wale wanafunzi kusoma, walimu kusomesha, na vile vile mazingira ambayo kwamba ya kumsaidia yule yeye mwalimu, yeye mudiri mwenyewe kuweza kujua yale matatizo ya wanafunzi na kutafuta yale suluhisho ambalo munasib katika kuondosha yale matatizo au kupunguza yale matatizo ambayo yanapatikana katika baadhi ya wanafunzi. Kwa hivyo masala sio masala ofisi peke yake au kukaa ofisini, ni masala ya mutabaa. Na mutabaa ndio mara nyingi inakuwa ni mtihani katika muasasa ai muasasa, sawa kana muasasa taalimia, muasasa tijaria, mushkila mkubwa ni mutabaa. Ukienda ofisini utapata mudiri mashallah ameandika muswada mkubwa, khutta yake, na amepanga kila kitu, ukisoma utaona mzuri mashallah, lakini ukija katika alwaqi utaona ule ukweli wa mambo, yale ni maandishi tu yako chini ya durj, chini ya kabati, lakini katika waqi tunaishi, yule mudiri utamwona yale majukumu anafanya sio yale majukumu aliyoandika mwenyewe katika khutta yake. تيسير الإمكانات والوسائل المعينة في تطبيق برامج وخدمات التوجيه والإرشاد داخل المدرسة، ni yule mudir aweze asahilishe kupatikana vile yale mambo muhimu ya kusaidia au vitu muhimu au kama ni vitabu kusaidia katika kutoa zile khadamat, ule usaidizi kusaidia wanafunzi kupatia ushauri mzuri, nasaha na mwelekeo au na uongozi katika masomo yao na mabaada ya masomo yao. Kwa hili ni jukumu la mudir atayarishe kila kinachotakikana. Ya ofisi ya murshid tulabi akihitaji jambo lolote, akiandika katika ile takriri yake akipeleka mudir, basi mudir awe tayari kushughulikia mambo kama haya. Sio kwamba barua zinaandikwa hakuna majibu. Kwa mfano murshid tulabi anaandika barua kwa mudir, tunataka usaidizi hapa, tupate murshid mmoja ambaye kwamba ni mutakhasis kwa ilmu nafs asaidie naye. Barua inatoka kwa mudir, mudir anayesoma akimaliza anaweka chini ya durj, hataki kujua tena. Basi ndio ndio kazi yake. Sasa huyu mudiri kama huyu anakuwa ni yeye ndiye mushkila mkubwa katika ndani ya ile chuo kufikia yale malengo yake makubwa ya malengo ya taalimu. Lazima mudir awe ofisi ya mudir na ofisi ya murshid tulabi kuna mawasiliano ambayo kwamba ya nguvu kabisa, ushirikiano mkubwa kabisa, kwa sababu wao wawili ndio viongozi katika ile madrasa ambao wanaweza kuleta mabadiliko makubwa kwa wale wanafunzi wanasoma, kwa walimu wanasomesha, wafanyikazi pia, wazazi pia, wakiona kwamba mudiri mwenyewe anajishughulisha vizuri, anafanya kazi yake na anasaidiana na murshid tulab, anasaidiana na walimu, anasaidiana na wafanyakazi, anasaidiana na wazazi. Vile vile katika mahamu ya mudiru madrasa muhimu ni riasa, Lajnati tawjih wal irshad bil madrasa, yeye mudir ndiye atakuwa kiongozi wa ile lujna kubwa ya tawjih wal irshad, ile lujna kubwa kutoa ule ushauri na nasaha na yale maongozi ya kumwongoza yule mwanafunzi, mwelekeo. Basi mudiri yeye ndiye anakuwa katika zile al-lijan wal majalis, yeye ndiye rais, sababu yeye ndiye masula kile chuo. Tafsir muallimina bidawri murshid at-tullabi dakhil madrasati wa hathim ala at-taawun al-ijabi ma'ahu. Vile vile mudiri atakana akae na walimu na akae na murshid tulab pamoja, kisha awaelezee kwamba huyu murshid tulab malengo yake makubwa, dauri yake kubwa, kazi yake kubwa anayofanya, ili kupatikana ushirikiano baina mwalimu, idara ya madrasa, mudir na walimu na yule murshid tulabi. Mara nyingi utaona yule mushrifu tarbawi au murshid, walimu mara nyingi wanafikiria kwamba huyu amekuja hapa kufanya mambo ya ujasusi, kutuangalia sisi tusomesha vipi, tusomesha vizuri au hatusomeshi, ili apeleke maneno kwa mudir au apeleke fitna. Hizi ndizo fikra zetu mara nyingi. Tufikirie kwamba huyu murshid huyu aliyekuja kwamba yeye kazi yake kubwa ni kuja kutusaidia sisi walimu na wanafunzi, ili kusailisha mambo mengi na matatizo mengi pengine sisi tumeshindwa kuyatatua, kutafutia suluhisho. Sasa hapa kuna umuhimu mkubwa wa mudir akae na walimu siku ya kwanza, akae na walimu na yule murshid naye yuko hapo, awaelezee kwamba kazi ya murshid ni kazi gani, kazi yake amekuja kufanya nini hapa, ni khidma. Pia yeye anasaidia kama sisi tunasaidia, walimu wasaidia, wanasomesha, mudir anasaidia, anasimamia katika uongozi wake, na mushrifu yeye pia amekuja au murshidu tulab kusaidia wanafunzi na walimu. Kwa hiyo kuna ushirikiano, kusaidiana billati hiya ahsan, au taawun ala albirri wattaqwa wala taawun ala alithmi waludwan. Vile vile katika mahamu ya mudir ni mengi sana, lakini baadhi yake tumeelezea, na mwanafunzi atapata kitabu atasoma. Hathu almuallimina, kwanza mutabaati tatbiqi khutati tawjih wal irshad. Yule mudir lazima awe anayo ile khutta, ile plan aliyopanga yule almurshid altulabi, yeye pia yuko nao ofisini kwake, ana kopi. Sasa akiwa na kopi sasa anaanza kufanya mutaba, ile mutaba anafuatilia, anaangalia, je, amefikia wapi huyu mwalimu, huyu murshid tulabi, je, kuna mabadiliko katika kazi yake anayofanya. Fi taqwim amal almurshid tulabi taawuni ma'a mushrif at-tawjih wal irshad fi almudiriyati wal wizara wal jamia, asaidiane pamoja na wale wasomi wanaojua mambo ya takwim, kule kutathmini kazi ya yule murshid tulabi. Lengo kubwa hapa sio kutia fitna wala watu kuharibiana kazi kama wanaosema, la, lengo hapa ni ule ushirikiano wa pamoja ili tufikie yale malengo makubwa ya chuo au madrasa katika kuwasomesha wale wanafunzi wetu. Kisha mahamu nyingine, jukumu la mudir wa madrasa katika yale majukumu makubwa, hathu almuallimina ala ahamiyati riayati tullabi min khilali taamuli maa almawaqif almushkilat alyawmiyya allati tuwajihu tullaba qabla tahwilihim lilmurshid tullabi. Ni mudir au kae na walimu au waelezee kwamba umuhimu wa wao kwanza, walimu wenyewe ni mushrifun fi Fusuli, katika zile fasli zao ni mushrifuna, ni muwajihun, ni murshidun, katika wale ambao wenye kutoa nasaha na ushauri. Kwa hivyo kila mwalimu darasani kwake ni kiongozi. Wewe mwalimu ni kiongozi katika darasa lako, kwa hivyo lazima usimamie ile riaya, usimamizi wako vizuri. Kwa mwanafunzi akipata matatizo, pengine ameona mwanafunzi ameanza akhlaq ambayo sio mzuri mbaya, basi kwanza wewe mwalimu fanya bidii utafutie hii mushkila, utafutie hulul, hali yake, kabla hujamwambia bwana wewe toka kwenda kwa ofisi ile, wana ile ofisi pale, enda kule kamwone yule, au mwandikie barua, ukifika pale mpatie yule murshid. Ni mwalimu kwanza darasani, yeye mwenyewe achukue jukumu kama murshid tulabi, kama mushrifu tarbawi, yeye mwenyewe achukue jukumu la kusuluhisha mambo mengi kabla yule mwanafunzi au wale wanafunzi kufika katika idara ya mudir au afike katika ile idara ya maktab ya almurshid tulabi. Mahamu almuallimi fi tawjih wal irshad, pia yale majukumu ya mwalimu katika kazi hii ya kutoa ushauri na kutoa nasaha na kupatia mwelekeo wanafunzi. Mwalimu ni kiungo muhimu katika amalia taalimia wa taalumia, ni kiungo ambaye msingi katika kusomesha na kufundisha. Kwa hiyo yeye kwanza ndiye mwaji wa kwanza na yeye ndiye murshid wa kwanza, kabla kama tulivyosema katika kule kufanya kazi pamoja, ushirikiano yeye na idara. Katika majukumu yake hapa ni kule kufahamu dauru tawjihi wal irshadi fi madrasa walisami fi taarifi bikhadamatihi wa baramijihi wa tashji'ihim alistifadati min hadhihi alkhadamati fi tahsini adaihim. Katika ile majukumu makubwa ya mwalimu ni kwanza kufahamu ile kazi ya kutoa ushauri na nasaha, ile tawjih wal irshad. Ni muhimu kwanza ifahamu majukumu yake, malengo yake katika kutoa irshad wa tawjih. Isiwe ni jambo wafanya tu basi nimelazimishwa mimi na idara nitafanya, basi wafanya tu vile unavyotaka wewe, sio wafanya kulingana na ile ilmu uliyosoma ya tawjih wal irshad. Ndio pale utaona kwamba katika zile madaris ambazo zimeendelea zinataka maendeleo mazuri katika ile muasasa katika kusomesha, basi wanakuwa na zile semina, wanakuwa na zile daurat, zile workshops ambazo kwamba za kufanyiwa walimu mara kwa mara katika upande wa tawjih wal irshad, ili huyu mwalimu pia apate ile ilmu na ujuzi mzuri katika kusimamia yale majukumu ndani ya ile fasili yake, kabla ya kuchukua majukumu yale kuwapeleka pengine kwa mudir au apeleke kwa murshid tulabi, yeye mwenyewe ndiye mtu wa kwanza. Vile vile musaadatu almurshid tulab ala iktishafi alhalat alkhasa allati tahtaju ila tadakhulihi wa mutaba'ati laha, ni yule mwalimu amsaidie yule murshid tulabi katika kumpatia zile maalumat wale wanafunzi ambao pengine wana tabia ambao si mzuri, wanachelewa kuja, wengine hawaji kabisa, wengine wakija wanafanya fujo, wengine wako nyuma katika masomo. Sasa mwalimu ndiye anajua zaidi, kwa sababu murshid wa tulabi yeye mara nyingi ni anakuwa mbali na ile darasa, mara nyingi yeye anakuja zile takrir, zile ripoti za walimu. Sasa kupitia zile ripoti za walimu ndiye yule murshid anaanza kazi yake kufanya katika kusaidiana na mwalimu wa darasani kupata yale maelezo kamili ya wale wanafunzi, na vile vile kupata ule mwongozo wa mwalimu katika kuchangia pia na yeye zile hulul na ilaj, suluhisho katika jambo lile au katika hali kama ile ya wanafunzi. Vile vile katika yale majukumu ya mwalimu ya tawjih wal irshad ni ibda'u almuqtarahat almunasibati litatwiri khadamati at-tawjih wal irshad min khilali taawuni ma'a al-murshid at-tullabi. Ni mwalimu atakuwa kila mara yuko kwa mstari wa mbele kutoa maoni, kutoa mwelekeo, kumpatia yule murshid at-tullabi zile fikra zake ambazo anaona mzuri za kumsaidia kusaidia wanafunzi katika masomo yao. Mahamu nyingine hapa ni wale masulu nashati almadrasia, wale ambao kwamba ni viongozi wa kusimamia zile anshita almadrasia ambao kwamba ni alla faslia, zile anshita ambao kwamba zinapangwa sawa kupitia wanafunzi wenyewe kusaidiana na walimu, vile vile kusaidiana na yule murshid atulabi. Kwa hao pia wana mahamu muhimu, majukumu muhimu, masulu mahami masulu nashatat almadrasia fi tawjih wal irshad. Hapa katika tawjih wal irshad kwamba ule mchango wao mkubwa katika kuchangia, ikiwa ni anshita ya kusoma, anshita kuandika bahthi, anshita michezo, anshita ya kukaa pamoja wanafunzi kujadiliana. Hapa lazima kuwe kuna ile lengo kubwa la katika ile malengo yaliyopangwa na ile maktabi ya tawjih wal irshad. Asema katika maham ni ataawunu maa almurshid tulabi fi taqdim ba'd alkhadamat alirshadiyya li ba'd altulab hasab alhaja alirshadiyya. Pale pale turudi pale pale kwamba kupatikana yale mawasiliano, mafungamano, ushirikiano mzuri baina ya hao wanasimamia hizi anshita za madrasa na ile ofisi ya murshid tulabi, ili kuangalia ikitokea pengine wanafunzi ambao itakuwa tabia zao haziendi sawa na yale malengo ya anshita zile, basi ile murshid tulabi achukue jukumu lake, aanze kufanya kazi yake, kukutana na wale wanafunzi na kuweza kuwapatia nasaha na ushauri ili wabadilishe zile tabia zao ambazo salbia, wawe na tabia ambayo mzuri, ili wafaidike na hizi anshita ambazo zinapatikana mara nyingi katika zile madaris. Iktishafu tulabi almuhibina wa riayatihim fi almajalat almukhtalifa an tariqi tanmiyati mawahibihim. Kule ku mahamu nyingine muhimu ya mwalimu katika hizi anshita ni kule kuwatambua wale wanafunzi ambao ni wazuri kabisa, wanabidii katika kazi zao, majukumu yao, wanajitolea, ili wajue kwamba hawa wataka usaidizi tu wao ni kule kuwa push, waendelee zaidi. Na kwa wale wanafunzi ambao mstawa wao ni chini katika kushiriki kwao, pia mara nyingi washiriki wanakimbia, wanahepa, wanakosekana. Pia hawa ni katika niqatu dhaf, ule udhaifu wa wanafunzi katika kushiriki hizi al-anshita almadrasia. Mara nyingi kunapatikana baadhi ya wanafunzi utaona anakimbia kimbia. Kwa mfano, mwanafunzi ameandikwa jina lake kwamba yeye atazungumza katika tabur, katika ile assembly asubuhi. Ikifika asubuhi anangojewa, hayupo, haonekani. Hapa ni kazi ya masulu nishati almadrasia, huyu ashikane, manake asiwasiliane na yule murshid atulabi katika tawjih wal irshad, wakae pamoja na wale wanafunzi ambao wanaonekana ni mara nyingi wanakosea au wanakwenda kinyume na zile nidhamu za al-anshita almadrasia. Tazwidi almurshid bilmulahadhat tulabi haula suluki tulab min khilali mumarasatihim. Hii tumesoma pia kwamba patikane kule yule Masula nashata watakuwa na takriri pia na ripoti anaandika, kisha anampatia yule murshid wa tulabi kuhusu wanafunzi, maendeleo yao katika anshita hizi, wale wanaofanya vizuri, wale wanaochelewa chelewa, wale ambao hawafanyi vizuri, ili yule mushrif au murshid tawjih wa murshid wa tulabi naye pia atakuwa na sasa ana maalumati ambayo anaweza kupitia maalumati haya angalie zile hulul, zile suluhisho kusaidia wale wanafunzi ili wasikae nyuma wala wasibaki nyuma katika kufaidika na hizi anshita na kufikia yale malengo ya at-ta'lim. Al-amalu ala rabti al-madrasati biihtiyajati al-mujtama al-mahalli. Lengo lingine au majukumu mengine ya huyu masulu an-nishati madrasa katika tawjih al-irshad ni kule kufanya bidii kuwajenga wale wanafunzi kwamba wao madrasa yetu na jamii ni kitu kimoja. Nyinyi wanafunzi mnatoka katika jamii, jamii ile ni jamii yenu na madrasa ni yenu, basi lazima kuwa kuna mafungamano. Hata zile anshita nyingine pia zinaweza zikafanyika katika jamii kule. Kwa mfano, kuna siku kuna anshita ambapo kwamba wanafunzi wanakwenda nje katika jamii, wanasaidia jamii, wanafanya khidma, wanajitolea ima kusafisha barabara au kusafisha sehemu fulani au kwenda kwa kutembelea wagonjwa, kuwasaidia wagonjwa, kuwatembelea pengine mayatima. Sasa hii ndio kuna ile arrabt, ile tawthiqu alalaqa baina almujtama almadrasi walmujtama almahalli, baina ya madrasa, ile jamii ya madrasa na jamii ambayo kwamba inaishi na madrasa ile. Haya ni muhimu katika tukimalizia na mahamu wali al-amri, yule mzazi pia na yeye ana jukumu katika tawjih al-irshad. Na hapa tunaona kwamba hii tawjih al-irshad si ya mtu mmoja peke yake, si ya yule murshidu tulabi peke yake au almushrifu tarbiya, bali ni majukumu ya kila mtu. Tumeanzia na idara, tukafika kwa walimu, tukafika kwa wale wanafunzi, wasimamizi, walimu, mpaka tumekuja kwa wazazi wenyewe. Wazazi ni nguzo muhimu katika kufanikisha masomo na kule kufikia yale majukumu muhimu ya taalim. Na katika majukumu haya muhimu ni mutabaatu abnaihi fi almadrasa min khilali ziyarati laha litaarufi ala adahim dirasiya na sulukia. Kwanza ni mzazi atakuwa na ziara, anatembelea madrasa, anakwenda kwa mfano kwa mwezi mara moja, anakutana na walimu, anakutana na mudir, anakutana na wale murshid tulabi, ofisi yake anakaa, anapata yale kumjua mtoto wake anasoma vipi, masomo yake, akhlaqi zake, namna kutangamana na jamii, kuhudhuria kwake, anahudhuria kwa wakati, wanachelewa. Hili ni jambo ambalo utaona mara nyingi sisi wazazi wetu mara nyingi jambo hili ni zito sana, tunakosa jambo hili ya kutembelea madrasa. Mzazi anajua madrasa ile siku ya kwanza akimleta mtoto wake, shamleta basi, mpaka ile siku kuna hafla shahada ndio atakuja tukue shahada kisha. Hata akialikwa kwamba kuna mkutano walimu na wazazi au idara ya madrasa na wazazi au murshidu tulabi na wazazi, utaona wazazi wengi hawaji, wengi hawahudhurii katika mikutano kama ile. Sasa haya ni majukumu. Kwa majukumu haya ni mudiri kwanza mwenyewe achukue majukumu haya kuwafahamisha wazazi, kuwakumbusha kila mara, au kuwe na nidhamu ya jadwal ambayo kwamba zamani, kila mwezi kwa mfano kuna wazazi fulani wanakuja kutembelea darasa la wanafunzi fulani, wanafunzi wa pengine darasa la kwanza, darasa la pili, au kila wiki fulani wazazi wanakuja kutembelea darasa la fulani, wanafunzi wa darasa la pili.
Sasa ni jambo ambalo kwamba la kuendelea, ili malengo kubwa hapa ni kule kupatikana ule ushirikiano baina ya wazazi, walimu, madrasa, idara ya madrasa, idara ya yule ambaye kwamba ni mushrif tulabi au murshidu tulabi. Jukumu lingine la wazazi wakiwa nyumbani kule ni mutabaatu mudhakirati alwajibati almanzilia min khilali mulahadhati almuallimin almurshidi tulabi fi hadhihi almudhakira. Ni mzazi kufuatilia ile kazi ya mwanafunzi anapewa aliyofanya kule skuli, na kwamba afanye hapo nyumbani pia aliopewa, kupitia yale maelezo ya walimu, maelezo ya yule kiongozi wa kutoa ushauri na nasaha, na vile vile asajili naye pia mzazi andike yale maelezo yake baada ya kufuatilia. Na hapa pia ndio kuna kazi kubwa sana ile mutaba. Utaweza mzazi anaweza akatoa pesa kanunua ile inaitwa ile diary book kufuatilia kila siku, lakini akishanunua basi hataki kujua. Hata mtoto akifuata, baba, hebu angalia hapa saini hapa, atakana saini yako, patie mama yako saini, ampatie ndugu yako saini, kwa sababu hawako tayari kubeba majukumu haya. Wao wanafikiria kwamba majukumu yote ni ya walimu, basi kwisha kishampeleka mtoto madrasa, skuli, basi mambo yote yanaishia kule, na wamesahau kwamba haya ni majukumu yao, bali ni majukumu ya kushirikiana. Mwalimu kule ashampatia mwanafunzi kazi, ameandika maelezo yake pale, murshidu tulab ameandika maelezo yake pale, basi mzazi uliobaki na wewe ni kufuatilia na kuandika maelezo yako katika kile kitabu ili kupatikane zile ngazi zote zile tatu zifanye kazi pamoja kwa lengo la kumsaidia mtoto wako ili afikie yale malengo ya taalim. Almusharakatu fi udhwiyati majlis almadrasa wa hudhuri ijtimaatiha wa ijtimaati aljumiyya alumumiyya liauliya umuri tulab walmuallimin. Mzazi lazima katika majukumu yake ashiriki katika vile vikao vinaofanyika madrasa. Kuna zile majalis ya uliya al-umur na mudarrisin kwa mfano inapatikana. Kwa mzazi apatikane, asikosekane. Akialikwa meeting au yuko tayari kufika katika ile mkutano, akutane na mzazi, atoe maoni yake, aelezee, jadiliane na walimu na idara ya madrasa na idara ya murshid tulabi tarbawi, vile vile murshid tarbawi tulab. So kupatikane kwamba hii kazi, haya majukumu haya yote yanakwenda akiwa yote kwa mkono mmoja, maana bitaawun, kwa kusaidiana. I'tau almalum isharu almadrasati bi ayi mushkilatin tuwajihu alabna sawa kana dhalika an tariqi kitaba am almushafa. Vile vile mzazi majukumu yake ni kule kutoa taarifa ya mtoto wake yale matatizo ambayo yuko nayo kule nyumbani, kwa nyumbani matatizo yake, akiwasikia fujo, hataki kufanya zile homework, akhlaqi zake pengine zimebadilika, haendi kuswali, mambo kama haya, basi ashirikiane na walimu, awaelezee walimu, akae pamoja, waangalie namna ya kumsaidia yule mwanafunzi. Itau almalumat allazima lilabna tumemaliza, yahtajuna liraayati khasati wa taawun maa almurshid atulab. Vile vile wale wazazi ambao kwamba wana watoto ambao wanahitaji kusaidiwa, ima ni walemavu, hawajiwezi mpaka wasaidiwe, basi ni jukumu la wazazi kutoa maelezo muhimu kuhusu watoto wao na namna gani ambao watasaidika katika kupitia kwa walimu, usaidizi wa idara ya madrasa, usaidizi wa almurshidu tulabi. Mwisho ni ataawunu مع المدرسة في توعية أولياء أمور الطلاب الآخرين بالدور الذي تقوم به المدرسة في تربية وتعليم أبنائه. Mzazi ni balozi wa ile madrasa anasoma mtoto wake. Yatakana pia na yeye ajitolee, atoe mchango wake mkubwa Kuitangaza ile madrasa kwa wazazi wengine. Ile madrasa ambao wanasoma watoto wao, basi atangaze kwa wazazi wengine, ili wazazi pia waone kwamba madrasa ni nzuri, upande wa malezi ya Kiislamu, upande wa bia taalimia, walimu wazuri, wasimamizi wazuri, wale wanaoshirikiana na walimu na wazazi kwa njia nzuri, ili ile madrasa mashallah sasa imepata wanafunzi wengi kutoka katika ile jamii ambayo iko ile madrasa. Utaona leo pengine madrasa katika jamii haina wanafunzi, wanafunzi wengi wanakimbia, wanapelekwa sehemu nyingine, ambao pale pale kuna madrasa. Kwa sababu wale wazazi wale madrasa hawana umuhimu na madrasa kiasi ambacho kwamba hata hawahitaji katika vikao vyao. Ukikutana kule wazazi wa kike, wazazi wa kiume, wao ndio mstari wa kwanza kuitangaza ile madrasa na kuelezea wazazi wengine, ili wazazi wote washirikiane, waseme sasa madrasa yetu ni sote, hatuendi madrasa nyingine. Hayo ndio muhimu katika muhadhara wa leo, at-tawjih wal irshad. Sisi kama walimu lazima tukipata kitabu cha mudhakira, basi tufanyeni bidii kusoma na kufanyia kazi katika kazi yetu hii ya kusomesha, kwa sababu mwalimu pia ni muwajjih, ni murshid at-tullab. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قم وابتهل ويمم إلى الله، قم وابتهل إذا رمت حقا بلوغ العنان، فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.